Thank you for staying with Saturday Night Live. Now to a story that you will only find in Kenya. Majority of Kenyans are always pessimistic about the weather forecast in the country. However, in Marakwet, all the forecasts made by two men are believed without a doubt. It is no scientific process that makes it credible, but a bizarre cultural practice that has been carried on from generation to generation. Mercy Kandie was in Marakwet and now brings us that story of a forecast method that is done using the intestines of a goat.
The sounds that let you know morning is here as the sun struggles to peek through and usher in a new day. Aror village in Marakwet, and with the break of dawn, villagers eager to know how the week will be, and for them it is no struggle. This is all that is needed, a goat, well, the intestines of a goat, and so the goats are brought from different villages to the slaughterhouse. The knives are sharpened as onlookers gather. Their focus is not on the meat, but the intestines and what the intestines will say about the land. We watch from a distance as the goats are slaughtered. It is not a pleasant sight. And when done, the intestines are carefully removed and the forecasting begins.
Ndio unaona tayari amekali. Hii ni abandi ya lane, lakini ukikuja huko chini pa full day place unaona amekatika maji, ameharibu mtaro kabisa. Ndio maji ameteremka, unaona hapa kuna barabara. Hii barabara mzuri, lakini kupika baadaye imeharibika na ni nchi ya Marakwet hapa Aror. Unaona amekatika hapa.
The intestines of this goat from Legem village showing the condition at Legem.
Hii mtu ile ukimaji hii ni maiti. Hii
Hii ndio ati ndio mtu amekufa hapa. Anaonekana tayari.
kwa kitabu ama
Hii ni kitambo sana hii.
The two men with the ability to forecast.
Baba yangu wala kuka yangu akichinja mbuzi anaita mimi kuja ona hii na hii. Nikafuata sheria ni ukweli. Anachinja mbuzi alafu anachukua matumbo naona pamoja na lefa. Alafu anaonyesha mpaka nikakuja kuprove ni ukweli.
Among those here to witness is Rosa Tuyo.
Mimi nachamusanga kichwa nalisha watu kwa sanda eh.
She is here to collect the hooves and goat head for her soap business. The forecasting, however, is for men only.
Wamama wazee amekataza wamama kuona hiyo vitu. Ni ya wazee tu peke yake.
Hakuna sasa, unajua watu wa Marakwet, watu wa Pokot iko sawa kabisa. Wamevaliana, anasalamiana, unaona hakuna. Marakwet ni pande hii. Wale watu wa Pokot huko, si ni maji. Hii ni maji naenda. Hii ni river, hii maji naenda hivi. Sisi tuko pande hii, watu wa Pokot iko pande ile. Unaona watu wameenda, amepunga ng'ambo mpaka ameishi watu wa Pokot, angalia. Naishi huko. Unaona watu wa Mandei amevija mambo ndio maisha pande hii. Unaona watu wa Pokot tena amekuja juu. Amekuja pande wa Marakwet.
The intestine forecast was particularly helpful when there was constant battle a few years ago between the Pokot and Marakwet.
Hii matumbo naonyesha pali ile ya kuana. Naonyesha kabisa. Hata maji naonyesha. Eh? Hata jua hii nawaka hii naonyesha.
Tumemaliza makondoo kuchinja kuona hinji bila hiko kama watu wa Pokot nakuja kupiga na watu wa Marakwet. Ama hapana, mvua iko nakuja pole pole. Watu watapona kabisa, hata sisi bana watu wamelema kabisa, ukiona haiko sawa kabisa. Asichukue wasiwasi kabisa, mvua atakuja mzuri sana.
It is a cultural practice that is believed by many the only way to know and plan for the planting season.
Unaona karibu na anakaribia saa hii. Na kila siku tunaendanga TV kuona inanyesha na kuna, lakini wasee ya zamani akishachinja kondoo na kuonyesha automatically atanyesha.
The worry of the village, however, is that the treasured culture will fade. The youth in the village show very little interest in the practice.
Najua kama sina chinja kama hii namna hii, hao wanapotea wanaenda kukunywa chai huko, badala ya kukuja karibu hapa, alafu tunafundisha nini.
Tunaambia iko sawa kabisa, tumependana watu wa Pokot, watu wa Pokot wamekuja Marakwet na sisi pia tumeenda watu wa Pokot.
In general, the land is well, we are told, until the next slaughter. Then they will know if this has changed or not. And if you were wondering, the meat is sold to the butcheries and eaten. It is in no way sacred. To many, the intestines of a goat is a delicacy, but to the Marakwet community here, it is not only food, but it is a way of predicting the future. So hey, if you want to know if your homestead is fine or not, just bring your goats to these two men and they'll tell you whether your homestead is fine or not. Mercy Kandie, KTN, Arror, Elgeyo Marakwet County.